GG. GG. Mtaa naotokea chali kumejaa majangili, watoto wadogo ndo wananata ile kikafiri. Chebechebe shika zuna mwili kachiri, mchafu wanavuma jinsi wanavyomtuna Mswahili. Mabifu ya kila siku sijui nini asili, watu wakishaboka madawa zinabuka akili. Polisi wamegairi, serikali kuna kasiri, hata wakiwakamata kesho kutwa nje ya bangili. Naongelea watoto wakishwa wale matajiri, wakishaharibu nasikia kesho amesafiri. Wengi wanamiliki manyumba ndinga makasiri, pwani kuna ndumbo tadhani tupo Mamisri, tofauti na Isili. Madada zetu wadogo hawajisitiri, hawajifikiri, bado mwari la maninja meshabikiri. Pande hizi rumba kali ya watu fikiri, tunajitoa muhanga ki Alshabab na kiwitri. Lord is bond. Twende twende twende, ingine tuwape ingine. Twende. Yeah, yeah. Salamu ziwafikie, huu ni wimbo wa fikra. Mwache sister barikiwe, la so kipimo cha ubikra. Itrack imesimama cause the industry is naked, nachoandika kipo daima cause the world is so wicked. Kauna ham kuitwa king, kubali kuwa majuto. Vijana wengi wana sing cha kushangaza, wana soko. Industry makuzi, wavuzi wamenyelea, ni bora ngekuwa mvuvi samaki ngejipatia. MC anakaza msuli vibaya, hapati namba kimona. Naishi vizuri, jua alipitia kwa mganga. Mwanga leta taa, sina stori za vikindu kwa ungo. Wanga na paa kwa beli guo jekundu. Ajibika muuza sura, muda makuzi imepita moja kwa bastola. Mziki umegeuka vita, jitahidi kufanya kweli kisha washiwa indicator. Hata machizo wala tulizwa na shangaa wanaojileta. Wengi ingia kwa fani kuuliza atatoka lini, sana alikuja msibani kujua marehemu aliacha nini. Mambo anazidi umri, umri unazidi tabia. Soda Stone ni kali ila hajafikia kuitwa bia. Pigeni makofi yake tafadhali. Sasa ingine kila mtu anarusha words alafu inakuwa part of my lyrics. Tuko tayari kwa zoezi hilo? Yani unarusha words yote tu ambayo alafu inakuwa part of my lyrics. Nipe mdundo alafu wa speed speed. Tunaanza. Nini sijasikia? Mchongo longolongo spendi, mademu nikienda nao weekend huwa sispendi. Huwa labda ni shilingi 2 kwa sababu mademu wengi ni wa mchongo, wengi ni wa Kongo, lakini ni wa bongo. Wengi wana mambo mengi wa kufanya, lakini michezo yao ni mizuri. Tatizo ni kwamba naogopaga wakilinganisha misuli. Kiuno kikikosa shanga wasishiki, wanajua kabisa nikifanya wasufiti. Alafu kila demu kiingia na geto so rafiki, natoa bagamizi wananiitaga Mungiki. Sikia, alafu kiuno kiwa chepesi kacha Ray C, wanga najisi mimi ka Ray B. Alafu nafanya vingi mpaka nashindwa, hivi nitaweka misingi ama nitaanza kufumua mashangingi? Sisikii? Wanangu wote wa geto maskani ndo walianza kujifunza majani kuvuta mamoshi nikiwa Arusha mamoshi. Hapa kosi wanangu wamefanya mpaka silali jela, kisa wanatoaga manoti. Alafu wanangu wote wana tu, wana tu, kwa sababu mimi mwenyewe ni mister, kiwa kwao wananiitaga mister tu. Alafu wanangu wote ni wagumu, yani haki ya Mungu kuna muda watu tunachanga kulipa rumu. Nini? Kichwa. Kichwa cha habari, kichwa kibovu, kakani bali so ni kichwa cha ukovu. Na pia kwenye bukta huwa na kichwa, tatizo ni picha, nikiogopa kiposti kwa Insta. Alafu kichwa hichi kinaogopeshwa na watu, kuna kichwa fulani walai kinapigaga chafya, muda fulani afya inapungua, kichwa fulani kinanifanya wanga inakuwa murua. Alafu na kichwa hivi kimejaa manyele sikijui, na kuna kichwa kama changu sijui kiadui, ila kuna vichwa vingine vya samaki na mshakiki, wanga nakula ndo maana najihisi kwamba fiti. Nini? Ujamaa. Upendo, ujamaa, nitachanganya pamoja. Twende. Alale pema, alale pema Magufuli.
Alitufundisha ujamaa, ndo mamba kila siku ni mazuri. Ujamaa umenifanya niwe 16 bar kama Kendrick Lamar. Ujamaa umenifanya mpaka nipo kwa sanaa. Undugu ni ubuntu, yani Uafrika, humanity, ndo maana nipo hapa fiti. Ujamaa umenifanya nyote ni marafiki, na maana madume mpaka mabinti, yani safi nyote rafiki. Ujamaa umenifanya mpaka hapa nimetimba. Ujamaa kuanzia juu mpaka chinda, wengi wanajua kwamba ujamaa ninga, ndo maana kila siku siwezi kuyapinga. Nikija kwa upendo wanga napunguza skendo, wanajua kabisa ni malengo. Yani hii imenifanya mpaka sina skendo, sina pengo, hata nikifa ningajengo. Alafu upendo kama wa mama unanifanya kabisa nipende sana. Alafu upendo kwa maniga na mashabiki wananifanya kabisa nipate hii noti, riziki na ujamaa. Asanteni, thank you so much. Asanteni sana, asanteni sana. Yeah. Yeah, yeah. Sikia. Kurap hivi najua mnapata shida sana. Shida kaa kuvuta wida kujikuta man. Kukaa kwa kiti so bahati kuwa Batman. Sana msimkala alafu mpate wake fan. Hey, Mungu leto la whatever ban. Hatusikiki kisa kumejaa mabongo fan. Tunawajua wazee wa Karuma Zero, kitaka mlango funguke mwamsheni Paulo na Sila. Hey yo, kwani hizi flows ni mabei gani? Wabara waogi bara wanaoga pwani. Kujua vigetu ngeanza kujua Brandon Kimani. Hata familia paso unaweza ukampata mpagani. Kenya ingekuwaga New York, Mombasa ingekuwa Queens. Kikao cha mababa hatuhitaji matii. Neja nchi ambao legendary teja, sio wote wala msuba, wengine tuko masoba. Ah, kama so mimi nani mwingine anaweza kunata hivi pengine? Wakidai ni ngumu wacheze zingine. Namuomba Mungu sio Mungu mtu mwingine. Kurap hivi mnapata show gani? Hebu legeza ukujikute Rayvanny, ama kata kiuno jikute ushogani. Una rap sana chali, hata kusikiza nani? Hakuna dada na baki bikra milele. Mainstream mandaki na balansi haina kwere. Mwamba ulimpata jana amekuwa ngedere. Piga kelele akikuchuna, piga kengele. Jie jie. Tuendelee bado sio? Yeah, yeah. Sikia. Kumbukumbu ikumbukwe, bado tupo hai. Tuliacha pombe, siku hizi ni maji na divai. Walai, napoka mimi waki hakai, wape hai. Waambie mimi ni culture zaidi ya Masai. Na fry, vinajua mlima na nipo hai. Natazama chini naona madogo wakijidai. Game change kisa mabosi wana maslahi. Wanaomiliki wanapata fursa za kuwalaghai. Sikatai, sitowauliza mbona mkomai hivi hamshangai, mbona kwa miaka nyimbo hazikai. Na hizo haswa so za Mombasa tupa kanai. Wajanja mnakufa na bado ananiulizaga why. Mashabiki nasikia huko nje na tudai, walipona tuandiki wakaguria na inai. Sanaa dhiki nasikia mziki pesa haizai, stress nyingi nasikia ndo ziliwa kantai. Ona waasisi wangapi wanaipa bai, ona walonyuka kwa magospo na matai. Bambu kolo na mjukuu wa Masai, form ni gani? Nipo kansani na pastalai, kizazi cha mkoloni anatoka na tema yai. Wanadai ni mbona Zakaya wazivai, hawakujua majani ndo geuza maji chaya sana, mfalme wao aligeuka mtumwa wa Dubai. Hey, hivi tatajika tukiondoka na tudai, au tasaulika kama kibantu na shungwai. Stories zipo mitani kaza dogi na pai pai dogi, siachi kitu hata nikibaki mwai walai. Sema hip hop, sema hip hop, sema TBC, sema TBC. Oya, sikia habari ni kuwa nilikuwa na wanangu wote walikuwa washua. Nilikuwa na Sugu AY kwenye show ya Blue, nikasema mwanangu itakuwa vizuri nikija interview, na nimetimba japo nimechelewa, ila sabani kwa hiyo jamani sitaongelewa. Ni kipawa kinagawa kila siku na dawa, na hapa ndo tunasema huwa kazi na dawa. Pumzi inakata alafu napanda sometime, naambia kwamba naweza kurap na hivi pia ni kurhyme. Kalamoto ni ule kiumbe MC mmoja tu ambaye situmii pombe, nikienda ghetto wanga na kunja kikombe. Dada akisema pia tunaweza kumtoma. Hey, habari sijasema hiyo. Wengi wanajua kabisa tukas kwa TV, ndio maana mpaka sasa tunaongeza ma CV. Kalamoto ni positive na sio HIV VIP. Nipate mimi utampata Mama Mia hapo ndo maana kila siku tunatoaga kichapo nako tunako kama mwanangu Lodizi, wengi wanajua kabisa niko bizi na hizi wizi flow kama hizi kuzipata bei ghali. Ma MC wanajua mi najuaga ruhani, natokea pwani Mombasa nyumbani, na nikiwa Dar es Salaam hata wanangu wote ni utani. Naitwa Shem hapa kwenye game hii kwa sababu mi ni jamaa nafunza fasihi, alafu mi ni msanii na wanajuaga, ndo maana kila siku MC wengi wanashawaraza na weza Rwanda mpaka Burundi. Mi ni fundi aka mwana malungi. Sikia hii ni ile kitu fulani ambayo kuipate na kwa chache. MC wanajua kabisa nikipata sio widate, ndo maana mpaka sasa mi napigaga karate. Dada akijaga geto, cha kwanza mate, cha kwanza pakate, cha kwanza ni mkate, alafu akitaka huwa cha kwanza niache. Oe, na akiondoka huwa namwimbia nyimbo za Asake. Peace baba. G G. Si aje dada hapa nimsifie, aje dada nimsifie. It's having fun. Also it's Friday. Dada, njoo. Uko karibu na mimi, njoo tu. It's just having fun. Njoo tafadhali. Njoo, njoo dada. Njoo. Njoo, njoo, njoo. Sabani kama na mshikaji nini namwachia nyinyi wenyewe. Nilipomwona roho imesafiri bei gani, mapenzi bidhaa mnunuzi na bei gani, mazoea tabia nkaijua hadi chumbani, nikashikwa na dua kalikuwa na ruhani. Rap unanipenda mimi na ukoo fulani, na sio unanipenda jinsi najua kuhani. Kuna muda tulichapana majirani, wakaona nengo akapeleka mahakamani. Saa zingine ndani tunafanya hadi chooni, ikizidi tunapeleka na bafuni. Wewe ndo ulinifundisha ishu za unyagoni, na mimi ni jamaa nakuletea usamsoni. Hey Delila, punguza hasira, niko mimi tatu bila, utakula adila, atakuvalisha bandera. Hizi ni vile naitaga nera, nitakupigia kakulanga kerobeus kakapera. Lakini ni habari kwa you're so so beautiful, nikipenda wewe unakuwa so so diriku, alafu unakuwa mtamu, sijui kwa nini nafahamu, akili imeanza kuleta jamu, yani V, yani VVT, na leo tuko hapa sote kwenye ETV. Wakitaka kupiga picha wakaposti, mi na we mwanangu nimeshikana makosti, pigana magoti, ruksa kwenda chini, sijui nikashike magoti, nikianza basi mwongozo konoti, kwa sababu haya hata siwezi kosa usingizi, nikikosa na kufata wewe, umenifanya mpaka sasa sina kiwewe, nimeacha wale wote vichangamewe na kutaka wewe, sijui kama uweza uolewe na mimi, kwa sababu ni madini na kupatia hini zile mnaitaga mahari kabisa, nikikushika na tisha tisha kabisa, kwa sababu nakupenda wewe, nitakufollow kama Twitter. Oe.
Make some noise kwa Kaa la Moto.
Yeah.
Make some noise kwa Timothy.
Yeah.
Umeua sana mwanangu. Sema nao unapopatikana pia kwenye mitandao ya kijamii.
Instagram natumia Timothy's Beatbox.
Timothy's Beatbox.
Tutazungumza mengi, of course.
Follow jamaa, follow jamaa, jamaa anaweza sana, trust me.
Umeona uwezo wake.
Eh, nimependa hiyo.
Show ziko nyingi of course, show zijazo tutawakaribisha nyie ma beatboxing hapa pia, tutawapa platform of course, tutazungumza mengi, safari yenu ilipoanzia, mmejikutaje huko au vipi eh?
Yeah.
Leo mmeonjesha tu kwamba kuna nyie pia au vipi? Apart from hizo elements za hip hop unazozijua za MC, marapa, manini, DJing, graphic na nini, kuna beatboxing au vipi eh? So shout out kwenu mwanangu, shout out kwa Moze, shout out kwa Timothy, you did great. All the way kutoka Aircall Plus 254 Mombasa, Kenya. Tunaye huyu hapa kiumbe anaitwa Kaa la Moto. Njoo tukae hapa mzee wangu.
Asante.
Tuzungumze. Huyu jamaa ni moja ya watu of course wana vitu vingi sana.
Safi.
Ukizungumzia hip hop ni dude fulani kubwa sana ambalo ndani lina mawaya link kibao. Huu ni mmojawapo. Jamani, karateka in case you don't know. Kwa heshima ya hip hop pia jamaa imempa heshima kubwa mpaka sasa. Yaani profesa.